Ofisa uhamasishaji wa Yanga namzungumzia Antonio Nugaz amejinasibu au niseme anaendelea kutamba na kusema kwamba huenda msimu huu akaumaliza bila ya kufungwa, yani unbeaten kwa Waingereza wanasema hivyo. Na Nugaz ameweka hivyo au amezungumza mara baada ya mchezo ulivyomalizika na JKT Tanzania, na hivi sasa Yanga imeendelea kusalia kuwa timu ambayo haijafungwa mpaka hivi sasa kwenye michezo 13 ambayo tayari wameshakwisha kuweza kuicheza. Ni kipi kinampa kiburi au ni kipi ambacho kinafanya aamini kwamba Yanga itamaliza msimu bila ya kuweza kupoteza mchezo hata mmoja? Ndo kwanza michezo 13, lakini utamsikia mwenyewe akieleza sababu ambazo zinamfanya au sababu ambazo zimefanya yeye kuweza kuzungumza hivyo mbele ya umma wa Watanzania. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV uweze kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie hivi, asante kama tayari wewe ni mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV, na uzuri ni kwamba ukishajiunga mara moja au ukisha subscribe mara moja huna haja ya kuweza kurudia kusubscribe. Yani ukisha subscribe unakaa unatulia tu unasubiri taarifa zetu ziweze kuchapishwa au taarifa ambazo tutaweza kuziweka kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Unaweza kunifuata mimi hapa pia Realboy Eva kwenye Instagram na Twitter, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Yanga imeendelea kuweza kusalia timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwenye michezo 13 ambayo wamecheza, na Yanga ndio vinara kwenye msimamo wa ligi kuu pia wakiwa na alama zao 31 kwenye michezo 13 ambayo wameicheza. Ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo namzungumzia Bwana Antonio Nugaz amejinasibu au ametamba na kusema kwamba msimu huu Yanga itamaliza bila kufungwa au itamaliza ligi kuu bila kuweza kupoteza mchezo hata mmoja na ubingwa uko mikononi mwao. Nugaz ameweza kuyazungumza hayo mara baada ya mchezo wao kuweza kumalizika walivyoifunga JKT Tanzania bao 1-0. Bao la Deus Kaseke ndilo ambalo pengine limeweza kumpa kiburi Antonio Nugaz.
Ubaya uwe ushindi finyu, uwe ushindi wa goli 9, goli 8, zote inabeba alama tatu. Malengo ya awali kwanza ni kupata alama tatu, na hayo malengo tunaenda kuyapata pale ambapo mwalimu Cedric Kaze ndo mkufunzi, yeye ndo anajua nini akifanye kilicho bora zaidi kwa ajili ya kupata alama tatu. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, mwalimu anaona nini apunguze, nini aongeze, na naamini kabisa inshallah ujio wa Saidi Ntibazonkiza na dirisha dogo linalokuja hilo litakuja kutoa nafasi zaidi ya yetu sisi kuweza kujiandaa zaidi na kuweza kupata nafasi ya kufunga magoli zaidi. Na ukitazama kwetu sisi lengo letu namba moja ni kupata alama tatu. Kwa hiyo hizo goal differences zikijiswitch na mchezo utakapokuja kuwa, basi tutashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni kuendelea tukuwashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki, na pia vile vile tuwashukuru wadhamini wetu wakuu Sport Pesa, Brand Chapa, GSM, Anta Sport, Taifa Gas pamoja na Maji ya Afya, na ninyi wanahabari, kwa sababu mechi zetu Dar es Salaam zinakuwa ni ngumu sana, na kulizingatia hilo kwenye ugumu, tunakwenda kuangalia mchezo ujao wa tarehe 6 dhidi ya Ruvu Shooting. Baada ya huu kupata alama tatu. Alama tatu ndio kigezo. Tunatakiwa pale juu sisi imeanza safari ndio iwe baba Jeni bye bye, wengine wakamata huku nyuma mpaka ligi ishe. Ndio malengo kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, na naamini inshallah hilo linawezekana. Kwanza lazima tukubali kwamba mpira sio chumvi, na not only mpira sio chumvi but also utazame wachezaji wote hawa 75% ni wachezaji wapya. Kwa hiyo hata wanavyoendelea kucheza wanajua kabisa kwamba nikifanya hiki fulani itamfavor, nikifanya hiki fulani itamfavor. Kwa hiyo tutaangalia na jinsi mwalimu atakavyokuwa anaona, atazidi kufanya maboresho ya kupata magoli mengi zaidi, lakini kikubwa, narudia tena, ni alama tatu. Yes, alama tatu tu. Kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, naamini sisi msimu huu tunaweza tukatoka unbeaten run. Naamini hilo kwa sababu ukiangalia backline yetu ni tofauti.
Tumeruhusu magoli machache tokea msimu ulipoanza, na pia vile vile tupo kwenye mchakato wa kutafuta forward line ya nguvu zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Naamini mechi ijayo dhidi ya Masau Bwire wajiandae, wanakutana na Yanga iliyokuwa sawa sasa hivi. Unajua hizi mechi zina tempo, tempo ya leo kidogo kama ilishuka tofautiana na tempo ya Azam. Unaangalia ile strength ya timu ambayo unacheza nayo. Ukifanya SWOT analysis unakuja kugundua kwamba JKT Ruvu quality yao ni moja. Kwa hiyo there is no need of pressing too much. Kwa hiyo mnacheza tu, mnapata alama tatu, maisha yanaendelea. That's a simple football ambayo inatakiwa iendelee kwetu sisi na mambo yaendelee kuwa mazuri. Lakini wanachama na mashabiki wa Young Africans, jipige mara tatu kifuani akusema inshallah Yanga bingwa. Muombe dua, ilitakiwa aingie leo ama kesho. Kwa hiyo tutaambizana kilicho bora na tutaambia mashabiki, wanachama na wapenzi, na pia tutakuwa na nakala kama 500 za jezi ambazo zimeandikwa Ntibazonkiza ambazo zitauziwa hapo kwa 35,000 tu, ila hali zikiwa zimechapishwa. Kwa hiyo hiyo yote ni kufanya mapokezi ya Saidi Ntibazonkiza kuwa yenye kuvutia zaidi. Sisi Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko. Asante.
Ni Antonio Nugaz, afisa wa uhamasishaji wa Yanga, na umesikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza ama yale ambayo ameyazungumza kuhusiana na kikosi chao, lakini kuhusiana na wao hadi hivi sasa kutokupoteza mchezo wowote, na imani yake kubwa kwamba watamaliza pengine msimu bila kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Lakini pia mbio za ubingwa, yeye amejihakikishia kwamba Yanga itatwaa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Si mimi, ni Antonio Nugaz kwa kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Sasa cha msingi na muhimu tusubirie tuweze kuona jinsi ambavyo itakuwa ama mambo ambavyo yatakwenda kuhusiana na kikosi cha Yanga, licha ya kwamba wameendelea kuweza kushinda, lakini ni ushindi mwembamba tunasema, au ushindi ambao sio mzito kivile, lakini wao wanasema muhimu zaidi ni alama tatu ambazo wameendelea kuweza kuzikusanya katika michezo mbalimbali ambayo wanaicheza. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na Yanga na mchezo ambao unafuata Yanga watacheza, nafikiri itakuwa ni mwezi ujao, kwa maana ya mwezi wa Disemba ndipo Yanga watacheza, au kutakuwa na mchezo mwingine na mchezo utakaofuatia mbele yao kwa maana ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa nitoe big up kwenda kwa mtu anafahamika kama Gabriel Moses, anasema napenda sana upigaji kona wa Carlinhos. Ndivyo ambavyo yeye ameandika au ndicho ambacho amekiandika, lakini big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kweli Carlinhos ni msikivu sana, kaze amepata mwanafunzi mzuri, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up kwa Zakia Lustan, anasema Makambo ni best striker hajawahi kuona, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini big up sana kwa Bernard, lakini nitoe big up kwa Abbas Bekwa, pia big up kwa Petro Mwalongo, Papli Gwanda, AK Patrick Dominic. Na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.